Mungu alikufanyia nini baada ya maombezi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elvira Sikalioni, natokea kanisa la Chabara hapa PAG. Mimi ni mwanamke aliyesumbuliwa na uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Dada, umesema unaitwa nani?
Elvira Sikalioni.
Elvira Sikalioni. Basi ongeza ka sauti kama na wewe na Sikalioni umeshampata. Ongeza ka sauti. Kwa jina naitwa Elvira Sikalioni kutoka wapi?
Mimi kanisa la PAG la Chabara.
Anatokea kwenye kanisa la PAG. Endelea.
Mimi ni mwanamke
Anasema ni mwanamke aliye
niliyehangaika, niliyopata la jaribu la kutopata mtoto.
Ndio.
Mimi ni mwanamke niliolewa, nilipoolewa tu majaribu yakanijia, nikawa mwanamke wa kuumwa mara kwa mara.
Ndio.
Nikienda hospitalini wananiangalia wanasema huna ugonjwa wowote, lakini ninakonda, hata nikienda nyumbani wanasema wewe sio mtoto wetu tunayemfahamu.
Ndio.
Nilipoenda hospitalini nikaona kwamba majibu yananiambia kwamba sina ugonjwa wowote, nikabidi sasa niende kanisani.
Ndio.
Nienda kanisani nikawaambia kanisani kwetu hapo ninaposalia PAG.
Ndio.
Hata na mama mkwe wangu akanieta hapa kanisani, nikamwambia mchungaji kwamba mimi ninajaribu ila kutopata mtoto. Mchungaji akaanza kuniombea. Aliponiombea nilikuwa nimaliza miaka 2 bila kupata mtoto na nilikuwa siingii kwenye siku zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Lakini Mungu siku moja akasikia kilio changu, nikabeba mimba bila kuingia kwenye siku zangu. Kwa hiyo wanawake wote ambao mnaona kwamba mnajaribu ambalo hamwezi kuingia kwenye siku zako, ujue Mungu akitaka kukufungua, hata usipoingia kwenye siku zako unaweza ukabeba mimba.
Jamani, makofi kwa Yesu. Jamani, kwa Yesu makofi tena. Katika jina la Yesu. Mama umesema unaitwa nani? Dada anasema yeye ni mshiriki wa kanisa la PAG na alipoolewa akaanza kupata malazi, magonjwa mara kwa mara mpaka kiasi kwamba kuona. Alimshirikisha mchungaji wake akaomba kuna kitu kifanyika, lakini baadaye mama mkwe akawa amemleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamleta hapa akaanza kufanyia maombezi. Anasema toka nyuma ndani ya miaka yote alifungwa, aingie tena kwenye siku zake. Anasema nashangaa Mungu wa ajabu. Baada ya maombezi ya hapa dada alifunguliwa, akashangaa amepata ujauzito bila hata kuona siku zake. Endelea dada, sikia. Akasema nawaambia wamama walikuwa hapa hata kama Mungu anawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Endelea sikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mimi naomba, nilishirikisha kanisa la PAG la pale Bugarama, nikashirikisha hata kanisa letu hata na hili. Nilimwahidi Mungu kwamba siku nikibeba mimba nikazaa na mtoto wangu nitaileta shukrani yangu madhabahuni pako.
Sasa ameleta sadaka yake mahali hapa. Hebu sadaka yako sogea hapo tuone. Kamera ichukue, chukua mbuzi wako. Vuta sogea huko. Kuna kitu anajifunza. Vuta kabisa. Katika jina la Yesu. Dada anasema alimwahidi Mungu baada ya maombezi atakapopata uzao, mtoto akazaliwa, akasema nika naziri nitakuja nyumbani mwa Mungu mahali hapa kumshukuru Mungu na sadaka yako. Amebeba mbuzi. Makofi kwa Yesu. Amebeba na ndizi. Makofi kwa Yesu tena. Ndizi wake amekuja kumshukuru Mungu, amebeba ndizi pia, lakini haishi hapo pia, ana kitenga chake kingine ambacho kina zawadi zake. Anafurahi kuona mtoto anaitwa nani? Anaitwa Silvia. Umelala wapi wewe?
Naitwa Silvia, lingine naitwa Kemisha.
Haleluya. Anaitwa Silvia, lakini jina jingine pia la pia anaitwa Kemigisha. Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiswahili inaitwa Baraka.
Mtoto wa baraka. Kwa hiyo dada Silvia, unafurahi?
Nafurahi sana, namshukuru Mungu kwa kupata mtoto, kwa sababu yaani ukiona umeolewa bila kupata mtoto, yaani ni jaribu kubwa.
Jaribu kubwa.
Unaweza ukajua kwamba hata mimi siku moja nitaweza kumbeba mtoto, lakini niliposhikwa na uchungu nikaenda hospitalini, nikaona nimejifungua mtoto huyu, kwa kweli nimshukuru Mungu, nikasema Mungu asante, na mimi sasa hivi ni mama mtoto, Mama Silvia.
Haleluya. Dada alikuwa amekonda. Dada alikuwa amekonda kabisa, ameishamu. Lakini sasa hapo dada wewe muone hivi unaona ameishamu. Yaani hapo ni bauli sasa. Alikuwa ameishia kabisa. Na mume wake ana chakula kile kitu ni tajiri, lakini hakuna kilichoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mume wake alijitahidi akisema, mchungaji, naomba nisaidie kwa mke wangu. Alikuwa anakuja naye kwenye mkesha, anaombewa. Maombi ya usiku anaombewa, anarudi. Maombi ya usiku anarudi, anamfuata tena. Alitia bidii mume wake huyo. Na wanaume na nyie muwe na bidii kwenye upande wa waume zenu, wapende wake zenu, waume zenu tuwapende. Tusaidiane tunapokutana na changamoto ya namna. Mume wako akumwacha. Nasema mchungaji, naomba msaada wako, tia bidii. Ile saa 11 tumeweza mkesha, mimi mwanaume anakuja na kwake. Anamleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dada amesema unaitwa nani? Elvira amekwisha pata mtoto aitwaye Silvia alafu Kemigisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bila shaka kuna kitu bibi anataka kuongea ya mresi aliyemleta mama mkwe. Hebu tumsikize mama mkwe anasemaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nisaba maji mtende Mungu akaganza kwa kweli.
Jamani, makofi kwa Yesu.